Shukuru Mungu, Roho wa Bwana. Asubuhi nilikuwa nikiongelea, nifundisha juu ya uaminifu wetu, kudumu katika uaminifu, yani kuwa kusimama na msimamo wa kuaminifu mbele zetu, mbele za Bwana. Tukasoma kitabu cha Ruthu 1, vile Ruthu alisema kwamba sikuachi, mahali unapoenda nitaenda na pamoja na wewe. Tukasema kwamba tusimuache Mungu wetu tuende sehemu zingine. Na ujumbe ambao nilikuwa nimeandaa mchana wa leo pia kama unaambatana, nimejaribu kuepa niende tofauti, lakini kama unakuja ni kama huo. Nenda kuzungumzia, nilikuwa nimetaka kuzungumzia juu ya maandalizi. Maandalizi ya Mkristo, maandalizi, mambo tunayopitia ni maandalizi yetu tu. Unaandaliwa kwa njia nyingine tofauti. Kwa yale unayopitia hiyo ni maandalizi. Kama umeitwa na Mungu, mahali unayopitia. Watu wengine wanajiuliza kwamba labda Mungu aliniacha tu alishaniacha, lakini huo ni maandalizi. Nikawa nikitafakari sana mambo haya hata katika maisha yangu, baadaye nitawashuhudia kidogo. Tutasoma kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 10 na mstari wa 4 mpaka 12. Yeremia 1 mstari wa 4 mpaka 12, mtu atanisomea. Kwa hiyo unasoma tu, tunasimama pole pole tunaenda.
Neno la Bwana linasema, neno la Bwana lilinijia kusema,
Mstari wa 4.
neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Amen.
6. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. 7.
Tusimame hapo kwanza nizungumze kidogo. Hiyo ni Mungu anazungumza na Yeremia, kumwambia kwamba kabla sijakuumba, kumbe ni Mungu anaumba mtu tumboni. Kabla sijakuumba nilikujua. Ndio nataka nikwambia kwamba kuna mtu anakujua sana. Labda unafikiri mzazi wako ndiye anakujua, labda ni ndugu jamaa zako ndio wanakujua. Kuna yule anakujua zaidi kuliko hawa. Yeye amekuweka sehemu na wewe hujajua. Yeremia hakujua kwamba Mungu alimjua kabla. Yeremia unataka kumzungumzia, alikuwa ni kijana tu mdogo. Nataka nikupatie historia ya Yeremia kidogo. Yeremia alikuwa ni kijana tu mdogo ambaye alitoka katika nyumba ya ukuhani. Naye akachaguliwa kuwa kuhani na nabii wa Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Yeye akajiona kana kwamba hataweza kazi hiyo. Alikuwa na hukumu sana wakati huo wa uongozi wake. Alikuwa na pingamizi nyingi sana. Ndio maana Bwana anazungumza naye maneno haya, anamwambia. Yeremia alipitia shida nyingi, changamoto nyingi sana katika maisha yake. Alipitisha kwenye ugumu. Uongozi ambao alikuwa nao haukuwa unaeleweka. Ulikuwa na uongozi mwovu ambao ulikuwa chini ya uongozi ambao ulikuwa unatawala wakati huo. Alikuwa anaitwa uongozi ulikuwa anaitwa mfalme alikuwa anaitwa Manase. Alikuwa ni mfalme muovu sana. Alikandamiza sana Yeremia sana maisha yake. Baada ya miaka 24 iliyopita, 21, mwingine alikuwa anatawala tena, mwingine akapatikana. Baada alikuwa ako mzuri ambaye alikuwa anamheshimu Mungu, anamuogopa Mungu. Alikuwa anaitwa Yosia. Baada ya kufa ndio mfalme huyo Manase akaingia, akasumbua, akatawala. Yeremia alipitia shida. Yeremia alipita kwenye mateso, alifungwa kwenye vifungo, kwenye mateso kwa sababu ya dini ya kutetea neno la Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Ndio maana neno la Mungu linamtia moyo. Bwana anamwambia kwamba nilikujua. Kuna mambo mengine labda unaandaliwa, wewe hujui unaandaliwa. Unapitia ugumu, unapitia magonjwa, unapitia changamoto, watu wanakusema hapa na pale, lakini kuna yule ambaye anakujua. Tuendelee kwanza kidogo tusikie.
Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe,
Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nawe.
nikuokoe, asema Bwana.
Nikuokoe, asema Bwana. Endelea.
Ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake,
Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake
akaniguza kinywa changu.
akagusa kinywa cha Yeremia.
Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Bwana akamwambia, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Mambo yetu tunayofanya sio sisi ya sisi wenyewe, ni ya Mungu ambaye ameweka ndani yetu. Ni vile hujajitambua wewe, hujajua. Wewe unafanywa tu maandalizi lakini hujui. Unaanza tu kuweka maneno yako. Hii huduma tunaifanya sio yetu.
Kuitwa hata mtumishi wa Mungu sio kwamba ni sisi tumejiweka hapa. Kuna yule alituandaa akatuona akatuweka sehemu hii. Kwa vile alimwambia Yeremia kwamba kabla sijakuumba nilikujua nikakuchagua. Bwana anakuona na alikuona kabla ya mambo yote akakuona. Yanayotokea kwako matukio yote anayejua. Hata Yeremia alipitia kipindi kigumu, bado Mungu alikuwa anajua maisha yake. Mapito yote Mungu alikuwa anayatazama tu. Haijalishi unapitia wapi ama unapitishwa wapi. Haijalishi ni shida gani zimekuzunguka, lakini kwamba Mungu anakuona. Haijalishi hata afya yako vile ulivyo, lakini ni kwamba Mungu alikujua kabla ya hayo yote. Kwa hivyo wewe sio mtu wa kawaida, sio mtu mdogo. Bwana anakujua na anakutazama. Tuendelee.
Inasema kwamba ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akaniguza kinywa changu. Bwana akaniambia,
Bwana akamwambia Yeremia,
tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako.
nimetia maneno yangu kinywani mwako.
10 inasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa ya juu ya falme,
Bwana akamwambia amemweka juu ya mataifa, juu ya falme zote, ili kung'oa na kupomoa na kuharibu na kuangamiza,
ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
kujenga na kupanda.
11. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema
Hebu kwanza tusimame hapo, tutasoma hii kifungo kwanza. Bwana akamwambia nimekupatia mamlaka, amempa uwezo wote. Ndio maana tumejisahau. Wewe una uwezo na mamlaka ya kung'oa na kubomoa. Unaweza ukaamrisha vitu, unaweza ukajitabiria maneno makubwa yakafanyika. Ni vile tunashindwa kutusimamia wenyewe katika maisha yetu ya wokovu. Tumepewa uwezo na mamlaka. Tumepewa amri ya kung'oa hata kuhamisha milima. Tumeamua amri ya kukemea vile vyote tunavyoona kwamba ni vitisho kwetu. Kwa hivyo Yeremia yeye hakuwa anajua kwamba hiyo amepewa mamlaka na uwezo. Ndio Bwana anamwambia kwamba nimekupa mamlaka kung'oa na kupanda, sina kufanya nini na kujenga. Yote Mungu ametupatia wapendwa. Una uwezo, maana tuna nguvu nyingi sana. Bwana akamwambia wana wa Israeli kwamba mahali mtakapokanyaga nimewapatia kila sehemu. Tumepewa mamlaka, ni vile hatujui kutumika vizuri. Wakati mwingine unapopatikana shida unaona wewe ni mwenyewe ni peke yako. Lakini kuna yule ako nyuma yako, kuna jeshi kubwa limekuzunguka limekuzingira. Elisha alipoambiwa na Gehazi kwamba kuna maadui wamekuja wametuzingira, yeye akamwambia Mungu muonyeshe, mfungue macho aone kwamba waliotuzunguka ni wengi sana, wenye farasi za moto. Jeshi kubwa la Mungu ambalo lilikuwa limezingira nyumba ya Elisha. Kwa hivyo yeye alijua kwamba kuna ulinzi, yeye alikuwa na ufunuo wa kuona maneno makubwa. Mungu atusaidie wapendwa, tuwe na maono ya kujua kwamba kuna yule wengi wametuzunguka malaika. Kuna nguvu nyingi zimetuzunguka katika maisha yetu. Sisi sio peke yetu. Unapopitia changamoto, unapopitia shida, unapopitia majaribu mazito, wewe sio peke yako. Kuna yule ambaye alikujua. Mbona wa kuuliza maswali, sio kuuliza watu, mbona wananiroga? Mbona mimi nilikaa hivyo nikawa hivi na hivi ikawa hivi, unabaki na maswali. Kuna yule ambaye anakujua. Bwana wetu apewe sifa. Nampenda huyu sana maana yeye alitujua. Yeye wa kuuliza maswali, sio wa kuuliza mtu mwingine. Napenda mtumishi mmoja anaitwa Gideoni. Wakati mambo yalikuwa vita vingi sana kwa wakati ni Washami. Akaanza akaona vita vingi sana shida. Akamlilia Mungu akamwambia Mungu, na matendo yako makubwa tuliyosikia kwamba uliyafanya kwa baba zetu, yako wapi tusiyaone leo hii? Yeye alienda kumuuliza Mungu. Nataka niyaone hayo matendo tunayoyasikia kwamba uliyatendea kina baba zetu Ibrahim, Isaka na Yakobo. Mungu ndipo Bwana Mungu akazungumza na Elisha na Gideoni, akamwonyesha mambo makubwa. Gideoni akamjaribu Mungu akufanya ili aone miujiza na kwamba ni Mungu ama ni mambo mengine ni ya uongo. Ndio alimfanyia akabadilisha, akaweka ngozi asubuhi usiku. Akaamua akapata ina umande, akasema sasa niweke leo ibaki haina umande. Hayo yote Bwana akamfanyia. Unajua tuna sababu ya kumuuliza Mungu na kumuuliza maneno Mungu afanye na Mungu atafanya. Ndio akamwambia Gideoni sasa nenda. Gideoni akaenda akaomba jeshi ambalo lienda likashinda vita. Mungu anataka tumuulize na tusonge tukaende mbele. Tusiwe na maswali ya kujiuliza sisi wenyewe tufanye nini. Hauna chochote utakachofanya mpendo. Ni kuenda mbele za Bwana na kumuuliza Bwana. Kwa hivyo Yeremia hangeweza mwenyewe, ndio maana akamwambia Mungu siwezi mimi. Bwana akamwambia kwamba nilikujua kabla hujaumbwa ndani ya tumbo la mama yako. Yeo kifungo kingine ndio mstari wa 11 ulisoma. Inasema kwamba tena neno la Bwana likamjia
11 inasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini?
Ninapenda hiyo sana. Yeremia waona nini?
Nikasema, naona ufito wa mlozi.
Naona uvito wa mlozi.
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Ndipo Bwana akaniambia umeona vyema. Pigia Bwana Yesu makofi.
Mungu haangalii maneno mengine shida zetu. Mungu haangalii vile vinavyokusumbua katika maisha yako. Mungu analiangalia neno lake alitimize. Kama Mungu ameahidi kwamba atakuponya, atakuponya. Kama Mungu ameahidi atakulinda, atakuinua, atakuinua. Mambo mengine hayo Mungu hayaangalii hayo yanayosema. Mungu anaangalia neno lake. Unajua Yeremia yeye alikuwa anaangalia uvito. Unajua uvito wa mlonzi ni nini? Uvito sio nilinganisha na nini? Uvito ni rote kama inaweza kuwa kama mti kama hii ya kiti ya mesa. Mlonzi wewe ukaufunja, yani umwere, toka bunu umwere. Ukagoturutira umwere rubune manyimanyira mumanyira umwere abakucha nisungumze kikuri. Turabunu umwere. Uvinto uvuto wa mlonzi wewe ukafunja hiyo mwere. Nurukongu sana tano ruihome turabune atorokeo. Yeremia aliona mambo yake yalikuwa ni magumu, hangeweza. Aliona vita katika maisha yake. Aliona shida, aliona ugumu katika maisha yake, katika uongozi. Ndio alimwambia Mungu, ninaona ugumu sana. Ninaona uvito wa mlonzi. Bwana akamjibu akamwambia, mimi naliangalia neno langu. Wakati wewe unaangalia shida, Mungu ni neno anaangalia. Wakati unapolilia shida zako, unaona labda unaroga, labda unaona unapitia shida ama utakufa kabla ya wakati. Mungu analiangalia neno lako, ni nini Mungu ameahidi kwako. Bwana apewe sifa. Mungu haangalii stori za watu. Mungu haangalii watu wanasema nini juu yako. Mungu anaangalia neno lake alitimize. Bwana apewe sifa. Ninapenda hilo sana. Leo tulikuwa tumefika mstari wa ngapi? Nimesema leo tufike mstari wa ngapi mwisho?
12.
Nisema 12, leo tusema tunafika 12. Bwana analiangalia neno lake alitimiza jinsi lilivyo. Haangalii maneno, haangalii shida kwamba anaangalia shida. Unaona kuna watu wanateseka sana, lakini Bwana anangojea ili wamkiri, wamwamini kwamba yeye ni Bwana. Kuna watu wanalia sana, watu wana shida. Unaweza ukaona ukahurumia watu, lakini kwani Mungu haoni hao watu wahurumia waokoe hata viwete watembee. Lakini Mungu ni neno aliangalia litimize jinsi lilivyo. Bwana hawezi kuja kurasimishia maneno akufanyia kabla wewe mwenyewe hujafanya uamuzi katika maisha yako. Analiangalia neno lake ili alitimize. Mungu analiheshimu neno lake sana kuliko vitu vyote. Hata anasema kwamba analiheshimu neno lake kuliko jina lake. Mungu analiheshimu neno lake hata kuliko jina lake, analiheshimu neno lake sana. Kwa hivyo siri tu ni kujua neno la Bwana, ni kushika neno la Bwana linasemaje. Mambo na mapito yanafanya maandalizi katika maisha yetu. Bwana apewe sifa. Hayo yalikuwa yanamfanyia Yeremia maandalizi. Maana Yeremia alipitia changamoto nyingi sana. Vifungo vingi alifungwa kwa sababu ya kutetea neno la Mungu. Aliteseka sana kwa uongozi wake. Kwani Mungu hakuwa amemwona? Maana alimuona na alimjua. Ndio maana anamtia moyo kwamba alimjua kabla hata hajaumbwa tumboni mwa mama yake. Mungu alimuona, aliona haya kwamba yote yatatokea. Unajua Mungu anaona zaidi ya kabla ya mambo yote. Lakini aliachilia aingilie hayo yote. Nikawa nina ushuhuda wangu kidogo, kama mimi nashukuru Mungu. Mapito yamenisaidia sana kujisimamia wapendwa. Maisha yangu nikishuhudia ninaweza chukua muda mrefu, lakini nitashuhudia tu machache. Maisha yangu mnavyoniona hivi, nimezaliwa kwa jamii ya chini sana. Jamii ya kwetu ilikuwa ya kudharauliwa sana. Sikuwa na mzazi mmoja. Baba, nilimeona kuwa tu na mama. Baba yetu aliaga kitambo sana. Mimi nimekuwa tu nikiona kanyumba kamoja kanyasi, kale akachasea huko juu. Nyumba yetu ilikuwa imezingirwa na nyasi tu inaitwa rumurwa. Unahitaji hizi nani ni finsa, chimbonde. Funza. Funza zilikuwa miguu yangu, nilikuwa natembea hivi vitore hivi. Maisha yangu nilikaa maisha ya shida, tuliishi maisha ya shida sana. Mama alikuwa akienda hiyo miaka ya nyuma. Mali zile wanatoa zile zilikuwa wanatoa damu ya ng'ombe zina zinapikwa tunakula kama umbwa. Sina mama anatuchemshia hiyo damu anapika na mboga. Tunakula mirenda ile mboga ile hata ina mafuta tu kuchua mafuta ya kuwepo. Maisha tuliishi ya shida sana. Mimi nimekuwa tu mtu mkubwa hata sijavaa nguo. Maisha yangu nilipitia maandalizi mengi. Mama akaniambia kabla sijapata, siku niliitwa kuwa mchungaji, mama aliniambia, alikumbuka neno hilo akaniambia. Alifiwa na watoto wengi sana wakati ile miaka ya nyuma, mama hawakuwa wanashughulikia watoto kwa kliniki ikikuwepo kwenda kuchanjwa chanjo. Watoto walikuwa wanakufa tu ovyo ovyo. Mama, wazazi wengi walipoteza watoto. Kwa hivyo mama alikuwa amepoteza watoto wengi. Sasa na mimi nikaugua, akaona nimekufa. Nimeleta macho ile meupe, amekanitupa chini akaenda kulala. Akaona tu hata huyu amekufa kama wale wengine walikufa nyuma, nimepoteza huyu. Baada amelala, Bwana akamtokea kwa ndoto. Alikuwa ameshaanza kwenda kanisani. Ile ya ngoma, anapiga ngoma. Akamwambia huyu hata kufa atakuwa mhubiri. Kwa hivyo tokea hapo Bwana mama alipoamka alinipata bado ninapumua asubuhi.
Nikapona kuanzia hapo. Miaka yangu nilipoendelea kukua mpendwa, miaka 9 hivi nilienda kwenye maandalizi. Sijui ni nani amewahi kuchunga ng'ombe hapa. Nilichunga ng'ombe sasa ambayo ni nyingi mno sana. Tena kwa mateso ninapigwa. Nikachunga ng'ombe nyingi sana. Sina viatu. Nikaenda na sina mavidonda ya funza, nilikuwa nimeumwa, ninakanyaga tu nyasi kiingia kile tunaita kibabi mahali kumechomwa nyasi, inatondosa damu inatoka. Natembea sina nguo, nikachati ilikuwa nafika hapa. Nilikuwa na picha yangu ninaona pale nyumbani. Nikipewa kanguo nifai wana hiyo familia niambia toa tupa hiyo nguo ndio kufanya utaenda kutupa ng'ombe na chesa. Mtu wa kwenda kulima ni mimi nitaamuka saa 12 niende nilime niche na kuoga nilioga nikuja nyumbani nikarudi baada ya miaka 5 vile nimekaa hiyo sehemu nikakuja nikapelekwa kwa maji kuoga. Nikajua kima watu wanaoga kwa maji. Miguu yangu ilikuwa hivi, ilikuwa kila kitu. Ilikuwa na shida, Mungu akanilinda sana. Siku nyingine nikauawa nikatupwa. Ndio maana nashuhudia kwamba Mungu hata mimi aliniona sitakufa hivi hivi. Naambianga watu mimi sio mtu wa kukufa. Nikatupwa, nikakufa kuanzia saa 8 nikauawa. Wakaniniga, wakangenta bana bachabani, bakantafuta kubisaka. Bakatema ching'ombe chabo bakaye chane bakatiga hayo. Ukola saa 8, kuanzia saa 8 ile baridi ya saa 1:30 ilinipiga usiku, nikasisimuka. Mimi nimewahi kufa nikasikia kifo, kima ni kama kulala tu. Hapo ndio nilitoka, kuna giza giza hivi nikapata nguvu nikapumua nikaenda. Kwa hiyo familia nilikuwa ninakaa, hakuna ndugu yangu pale. Nilikuwa ninachunga tu, maana mama alitupeleka kwa sababu ya shida tu, kwenda kusaidia kwa sababu ya shida. Hiyo miaka nikateseka. Nilipigwa. Nilikuwa hata kuna siku nilipigwa nikashindwa kulia. Kama vile unasikia sungusungu inapiga. Kumbe mtu analiwa mpaka anapigwa mpaka mwili unakuwa kama ganzi. Mpaka nikafura kwa kichwa, lakini hakuna mahali nilipata kibune, tukupeke kibune kwa Kiswahili. Mambo mengi nimepitia tu wapendwa. Ibiebero msejaris. Biebero byabiko kwa Kiswahili. Biebero. Na nusira ni manusira. Yaani zile mambo umepitia ya kifo lakini unanusurika. Ikiwa bakule bakupelekera. Mungu amenisaidia sana. Licha hayo yote, siku nyingine nikichunga tena, nikaona nimekaa tu kwenye kizungu mahali naangalia ng'ombe. Kumbe sijui kwamba kuna chatu inakuja kuni nani chatu pasoti. Hiyo sehemu ilikuwa na chatu nyingi wengi sana. Mimi wakati niko mdogo, mtoto wa miaka kama 9 10 hivi. Nianza kuchunga nikiwa mdogo sana. Na ng'ombe zilikuwa nyingi sana zinaza hapa kote. Sasa nikaenda, nimekaa tu, ni Mungu alinisaidia tu, Mungu aliniona tokea mbali. Nikasitukia, nikaona tu ng'ombe nataka kula mahindi mahali hivi, nikaamuka nikuse. Kumbe wakati naamuka, chatu imeninyemelea mpaka imefika mpaka hapa. Kuamuka hivi kusimama, nikasimama mpaka karibu chui nipige, nikasema Mungu, nikajirusha kwenda mbele, kumbe na ng'ombe sio hapa karibu, kaona zile ng'ombe karudi. Maisha yangu yangeenda. Siku nyingine nikafukuzwa na nyoka ile sijawahi kumbuka, sahau. Na nipiga piga tu kwa miguu, lakini hainiumi, kubwa nzito sana. Inafanya makelele, hiyo nyoka inanifukuza kwa viti, ninakimbia hewani. Siku nyingine nikasombwa na maji, nikaenda nikaweka kando karibu maji yanipeleke kwenye mto na chunga. Mambo yangu, maafa yangu, mambo yangu ya kuishi wapendwa, ni Mungu amenipa neema ya kuishi. Siku nyingine nikiwa mkubwa nimemaliza shule, mambo mengi siwezi kusema hata hapo ya nyuma ni mengi tu. Nimemaliza primary hapa, tunaenda mahali ugeni na kutoka kwangu ambaye niaga hapa nyuma. Tukienda naye kusalimia mtu dada yetu. Kumbe kuna watu wanapigana mbele, mimi sina habari. Kufika tu hapa karibu na gate pale kwa muda ni mbali, kwa gate pale ni mbali. Mtu mwingine anionyesha kwa style ni kwamba toka usiende hapo, usiende hapo, mimi sijui nini ananiambia. Huyu ndugu yangu yeye kwa mwerefu, mdogo wangu akasimama nyuma. Akaniacha katua kabisa nyuma yeye. Mimi ninasonga tu, tumekosa ni tuende, kwani tuna makosa gani? Nikafikiri labda yule mtu anawinda wanyama, ana mishale na upinde. Kusonga mbele hivi, jamani akaniona kwa hii nyumba yetu hii ya pastor hapa. Kuniona hivi, akaweka mshale tayari. Nikamwambia tu usiniue. Nikainua mikono juu, akasema mimi nataka mahali pa kukufia. Nikampembeleza, na wakati ameweka mshale, nilikuwa kijana barabara, nilikuwa nikijaribu kukimbia shuleni kidogo, ile michezo ya mirefu nilikuwa nakimbia kidogo. Nikageuka nikasema hata nipiga kwa tumbo mshale, wacha nipiga kwa nyuma nisianguke kwenda mbele. Maana nimemsihi amekataa. Kugeuka hivi kunyanyua mguu wa kwanza hatua ya pili, mshale ndio uko mguu yangu. Pa karibu na mguu. Na ni mshale wa sumu. Na huyo mtu nisikia story zake hapigi, ana shaba ya kupiga hata wanyama. Mungu aliniepukisha na mitego mingi siwezi elezea nimalize wapendwa. Kwa hivyo nasema kwamba Mungu wakati mwingine Mungu anakulinda na kujua mahali utapitia na kujua.
Kama hiyo kukufa, nilikufa siku nzima nusu, nikafufuka, hakuna mtu aliniokoa. Ile baridi ilinipiga ya usiku nikaondoka. Mungu alinifanyia maneno makubwa yale siwezi kusema yote yaishe kwa sababu ya muda. Mungu huyo ni Mungu wa ajabu. Kwa hivyo tunaandaliwa. Unapopitishwa kwenye sehemu Mungu anakuandaa, anataka kufanya. Hiyo maneno imenifanya imani yangu imekuwa si hapa. Usinione hivyo wapendwa, imani yangu ni kubwa sana kwa hiyo maneno. Imeongezeka kwa sababu ya hiyo. Mambo mengine yanatufanya imani yetu inakuwa. Majaribu. Unapata majaribu mengine tu unaona haya ni madogo tu. Yesu kaambiwa hata na daktari au unaenda unaambiwa na mtu fulani kitu fulani kimeharibika. Unaona kwamba ni kitu kidogo tu kwako. Yesu ndio kaambiwa kwamba una sukari una nini, unasema hiyo haya ni madogo kwangu. Yale yote nilipitia, hasa hii ni nini? Daudi ndio maana alikuwa na ushuhuda wa kumshinda Goliath. Alikuwa amefanywa maandalizi kwa uchungaji wake, alikuwa akichunga. Alikuwa anaua wanyama pale, alikuwa anakutana na vitu vingi hata simba. Alimwambia Goliath, wewe nitakufanya kama utakuwa mzoga wa wanyama. Kwa sababu alikuwa anajua yule Mungu ambaye alimuokoa. Kwa hivyo kuna mambo mengine tunafanya maandalizi lakini tunashindwa kuelewa. Yeremia yeye alikuwa alifanywa maandalizi. Bwana akamwambia nilikujua. Kwa hivyo hata wewe Mungu alikujua. Hata mimi Mungu alinijua. Maana ndio maana anasema katika maandiko katika kitabu cha Zaburi kwamba mateso wenye haki ni mengi lakini Mungu huwaokoa nayo. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo mateso lazima tupitie mateso mengi lakini Mungu hutuokoa, hawezi kutuacha. Licha ni machache, unapookoka sasa utapitia mateso na shida. Lazima utapitia maneno mengi lakini Mungu atatuokoa nayo. Hawezi kukuangamiza, hawezi kukumeza wewe. Mabadiliko lazima yawepo hata katika miili yetu. Hata katika miili yetu. Wakati mwingine nimekuwa katika hali fulani, watu wakauliza maswali sana, hata marafiki zangu nyumbani. Na pastor, wewe unataka kwenda, maana mdogo wetu alikuwa ameenda hivi karibuni, mdogo wangu. Wewe unataka kwenda? Mimi nikasema mimi sitakufa, mimi sio mtu wa kufa. Na mimi sio mgonjwa, sijawahi sikia nikiumwa mahali. Mwili wangu niko fresh, nafanya shughuli zangu. Hata tukawa siku wakati mwingine tumeenda kuchoma na kijana mwingine makaa. Ananifanyia tunasaidiana yeye. Lakini ukiona mwili wangu umeisha, lakini tunafanya kazi ngumu tu. Sio mtu usione kwamba sifanyi kazi nyumbani, nafanya kazi. Sasa watu wakaona maswali labda mawazo kwamba bwana huyu mwili wake unaenda, huyu atakufa. Kuna watu wamenihesabia miaka mingi sana ya kufa kwangu. Na mimi nasambia watu si mimi sio mtu wa kufa. Kuna kipindi kilifika nikaambia Mungu, hii mwili mkubwa mimi sitaki sana Mungu. Ilifika mahali nikawa ninashindwa hata kupiga magoti chini. Kwani napendanga hata nipige. Ndio maana kicha kanisani napenda nipige magoti kumwabudu Mungu. Maana nilimuuliza Mungu, magoti ilisika kwama. Nikipanda hata kwenye kastepu kama hii nipande hivi, lazima niguse kitu nipande. Hata kuna siku tulienda na wabasia wetu nikainama mahali tukiwa na yeye. Mimi na basi huwezi kuinama hapa. Wabasia anatembea kama kijana lakini kashindwa kuinama. Kwenye mahali kwenye mlango mfupi hivi. Ninasema ya kwamba nikamwambia Mungu, Mungu sitalemaa miguu yangu. Hii magoti ninapiga kwako, nitaenda nikapiga chini nao. Nitakuwa ninaenda kanisani napiga magoti chini. Mungu akaniponya. Vile nilipoona hii magoti sikujua. Sisikii shida yoyote katika magoti yangu. Na hii mwili pia ulikuwa umenilemea sana. Wakati mwingine hata kutembea nasikia ni kama ninapumua, yani nina hema. Leo hii unaweza kuniambia tutembee na mpaka miguu, nitatembea kwa miguu. Nasikia kutembea, ninasikia hata nina nguvu nyingine tofauti sana. Mungu wetu ni Mungu. Yaani mabadiliko lazima yawepo, lakini tuna hali ya kubadilisha. Tuna hali ya kukataa na kusema hiki kiwe hivi. Tuna hali ya kuumba maneno. Kwa hivyo tuna uwezo wa kusema maneno na kuumba maneno katika maisha yetu. Ndio maana Yeremia akaambiwa kwamba ni umepewa uwezo wa kung'oa na kubomoa na kujenga. Bwana wetu apewe sifa. Tusikae tu Mkristo, tukae tu wapendwa. Wakati tunateseka, wakati tunachiriria, tunajua kwamba kuna Mungu. Kuna pointi fulani nimepata kwa hiyo maneno, kwa hiyo maandiko. Yeremia aliambiwa kwamba usiogope. Neno la kwanza. Usiogope. Neno hili usiogope lina nguvu sana katika maisha yetu. Jambo pointi nyingine akamwambia kabla sijakuumba nilikujua. Hiyo ni pointi kubwa sana. Hiyo ndio nataka hata wewe uchukulie, ushikilie hizo zote pointi. Nyingine ya tatu, Bwana akamwambia naliangalia neno langu nilitimize. Hilo Bwana anaangalia neno, haangalii maneno. Haangalii mambo mengine yale yanayotokea nyuma, haangalii. Bwana anaangalia neno lake. Na namba na nne anasema kwamba nitakuokoa. Alimwambia Yeremia hivi, nitakuokoa. Kwa hivyo hata kama upitie shida, Bwana atakuokoa. Hata kama upitie kwenye moto, Bwana atakutoa ndani ya moto. Sikuone wale vijana waliotupwa ndani ya tanuru la moto. Si Bwana aliwaokoa, hawakuugua, hawakuchomeka. Isaya anasema kwamba tupitapo katika maji mengi hawezi yakatupeleka. Upitapo kwenye matatizo yale watu wanaona kwamba huyu ameenda, huendi, hutaenda. Maana kuna yule ambaye unasimama mbele yake. Ila tu mjue yule ambaye alikuita. Watu wanatungojea sana. Wakati nilipatwa na shida na majaribu, watu wengi walinihesabia siku za kuishi.
Na wale walinisema wengine hata wametangulia, wamekufa, wamelala wengi sana. Na huyo naye atakufa, labda shida imepeleka yule, na yeye hiyo labda ndio shida naye itampeleka. Watu wakanitabiria maneno mengi sana. Nikamuuliza Mungu na Mungu akaniambia wewe huna shida yoyote. Wakanipatia nafasi ya kumuuliza Mungu. Mambo mengine tu tunamuuliza Mungu wapendwa, tusishindwe. Mambo mengine yanaweza achiliwa kwako sababu ya kukutayarisha, kukuandaa. Kwa hivyo inakufanya imani yako inakuwa sehemu. Kwa hivyo Yeremia yeye alifanywa maandalizi. Tunaona kina Musa walifanywa maandalizi. Baada amekaa katika nchi ya Misri ambayo alikulia kwa nyumba ya mfalme Farao, kulikuwa na raha sana. Alikuwa anapembelezwa kama mtoto wa mfalme. Akawa ameahidiwa hata kupewa ufalme katika hiyo nyumba. Lakini Musa baada ya kugundua, kutambua yeye ni Mwisraeli, yeye mwenyewe alijitoa ndani, akachukua hatua, akaenda kutafuta mateso ya watu wake ili washiriki mateso na watu wa Mungu pamoja. Baada ya kufanya hivi na kuamua, Wamisri wakamfukuza. Naona wakati mwingine akifukuzwa amepelekwa kwenye mpaka wa Midiani, wanampea tu fimbo. Enda sasa, tukutaki tukuone hapa, toka uende. Akakimbia kwenye chango ambalo lina nyoka na nge. Musa anatembea kwenye mafumbi, hana kitu, alimpatia maji kidogo tu. Musa anatembea kwenye mateso sana, analia. Ndio anasema kwamba mateso yenye haki ni mengi sana. Wakati Mungu anakuandaa lazima upitie vitu vingine ambavyo hutaeleweka. Akaenda mpaka wakati mwingine ameanguka, chini, amesimia. Akaamuka tena akaenda kidogo, akaona, akalala chini. Kaona ni kama anaona mti mbele, kumbe pale ndio kuna tumaini. Baadaye akaenda kuingia katika familia ya Midiani ambaye ni alienda akapewa kuingia kwenye mji wa kuhani wa Midiani. Hapo ndipo akaenda akachunga sana, akawa mchungaji anajiandaa. Unajua njia ya uchungaji pia ni kuandaliwa. Bila likana zile kondoo alikuwa anaona zinaumia, zinateseka na siokoa. Zinaanguka kwenye milima. Anafuruta kwenye mashimo, anafuruta na ile pakora alikuwa nayo anaifungilia. Ndio maana huduma ya mchungaji ni nyingi, ni kubwa sana. Tunaangalia vile mtumishi mshirika anatembea, unafanya hivi. Maana tunapitishwa katika hali. Kama ulipitia hali ya kuchunga, labda una maneno mengi unajua. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Kuna watu wamepitishwa, wameandaliwa. Kwa hivyo kuna kuandaliwa wapendwa. Unaweza andaliwa bado ukae hapo kwa siku nyingi, lakini Mungu ana kitu anataka afanye. Tunaona hata wakati Daudi ameandaliwa, amepakwa hata mafuta, bado alikaa. Ndio naambianga watu sio na haraka kutafuta uchungaji haraka. Wewe andaliwa ukae usubiri wakati wa Bwana ufike. Usione kwamba labda wameniacha, wacha niende kutafuta kwenye ushirika mwingine. Ukienda hivyo watakupatia kofia. Wewe ni pastor sasa. Ile kanisa ikuangalie, ikutazami wewe. Wacha sisi tukuwekee haraka maana umekomaa. Kwa nini wakupatie uchungaji? Nani alikuambia hivyo? Nani ana uchungaji wanakupatia? Mungu ndiye, akifika wakati wa Mungu hakuna kusuilia. Daudi alipakwa mafuta akakaa miaka mingi sana baada amepakwa mafuta. Baada amemiminiwa mafuta alikaa miaka karibu 25 hajawekwa bado kuwa mchungaji, kiongozi, mfalme. Alirudi akaenda kuchunga kondoo na amepakwa mafuta. Kwa hivyo mambo ya Mungu wapendwa hayana haraka sana. Unaweza pitishwa kwenye hali, kwenye shida, lakini Bwana anakuandaa, kuna kitu Mungu anafanya. Tusiwe na haraka hata kanisani kuona kwamba labda nimekuwa sasa watanikimbia hapa, hii kanisa linitambui. Bwana alikujua. Bwana wetu apewe sifa. Ninafurahia sana kwamba Bwana alikujua na alikuona kabla misingi haijawekwa. Shida inayokusumbua Bwana alikujua akakuona. Kama ni magonjwa na kusumbua anayejua sana, hakuna anayejua. Wazazi wetu walitusaa wakatuacha tu hivyo, lakini Bwana anatujua sana. Mimi nikifikiria mahali Mungu amenitoa mpaka nikafa nikafufuka mpaka nikapitishwa kwenye mambo mengi ambayo nimepitisha ya maafa, nisingekuwepo. Hata magonjwa mengine nikienda nikitabiriwa bado yanakosa kuonekana. Huyo Mungu ni Mungu wa ajabu. Siwezi muacha Mungu wapendwa. Usimwache Mungu. Kuna mtu akukataa maneno ya sauti zile ambazo zinakuja nyuma yako. Kwa hiyo mkubali Kristo na mkubali Kristo na mshike yeye, hawezi kukuacha. Tuna abantu no bako hanje kuchitetea sana, kanyankoro kwande bali tena arogwa. More beni ekondoga. Hiyo roho kianza hivyo kuambia shetani utasumbuka sana maishani mwako. Mbona wana nombu chako roho sumbuka wana no muntu wana nombu chako ndora. Lebe nangambi rune kigambo kyano aliniongea hivyo. Labda yeye anisumbua. Ikubasabiri bano bagotebia no bohene nkorogore. Ukiweka hiyo imani itakuwa kwako, itakusumbua maishani mwako. Mapendo, tujaribu kumtegemea Bwana. Bwana itapewa sifa. Alituchua kabla misingi haijawekwa. Hayo mambo unayopitia ni maandalizi juu ya maisha yako. Katika huduma ya uimbaji ni maandalizi unapitia. Kuna maandalizi, kila mtu ana maandalizi yake. Jumapili ya basi akahubiri kwamba majaribu anayopitia ama mimi nayopitia yeye hawezi kuyapitia. Hata mimi nikipewa ya kwako labda siwezi kuyaweza.
Kibao yangu yale nimepitia hata utayakataa, hutawezi kuyakubali. Yale nimepitia ni mengi na mimi naona kwamba ni mazito. Na wewe labda unaona kwamba pia ni mazito. Wapendwa, tusifanye mchezo. Kuna maandalizi. Kwa hivyo kuokoka, naambianga watu kuokoka sio kwamba hapo umeenda mbinguni. Kuna mambo, kuna safari ndefu, bado safari ni ndefu. Kuna majaribu na mateso. Unakumbuka kwamba wanafunzi wa Mungu Yesu waliteswa, wengine wakachinjwa, wengine walichemshwa kwa mafuta. Umefikia hapo wewe kweli? Tumefikia hapo kweli? Mateso ni mengi wenye haki. Mambo aliyopitia kina Yohana, yuto tunamsikia Ufunuo wa Yohana akisema maneno mengine, akiandika kitabu, alikuwa ametobolewa macho kwenye kisiwa cha Patmo. Yale maneno alikuwa ananena, akasema kwamba Roho ananena, hakuwa na macho. Alikuwa ametengwa, ametobolewa macho yote, ameng'olewa, amewekwa kwenye kisiwa cha Patmo. Watu walipitishwa kwenye shida nyingi. Kina Stefano walipigwa na mawe wakafa, hawakutenda dhambi. Tunasema kwamba sisi tunapitia majaribu, mambo kidogo tu tunaanza kujirusha, kusira kutoka kanisani, eti nimekuaswa, sitafanya huduma hii kwanza, wacha nikae nifikirie. Nani alikwambia wapendwa? Fanya kazi ya Mungu, unaandaliwa. Hata kama basi anakuchukia, unaandaliwa. Hata kama nani anakuchukia, acha nikwambie kwamba ni maandalizi yako. Hata kama unaonekana kwamba umekuwa mwiba, hii ni maandalizi yako. Hata kama unaona nyumba yako ina shida, ina mwiba mwingi, hao ni maandalizi yako. Kila mtu ana maandalizi yake. Yao unayopitia siwezi kuyapitia. Yale unayopitia kwa nyumba yangu siwezi kuyapitia wewe. Hayo ni maandalizi yako. Bwana itapewe sifa. Maandalizi huwa ni makali sana na machungu. Yalimfanyia Yeremia mpaka akamwambia Mungu, ninaona uvito wa mlosi. Kwa maana rutirumwere. Rukongo rukubuna sana. Nuko kama nite ngoma heno ingana ya nengo mahera. Mimi naliangalia neno langu nitimize jinsi vilivyo. Mchana wa leo nikimalizia mpendo, nakwambia kwamba Bwana aliangalia neno lake kwako. Bwana haangalii shida unazozipitia. Anajua tu hizo. Lakini asimsumbue Mungu, sikusumbue. Hata kumwambia Mungu, Mungu angalia. Mungu anajua tu, anataka yeye umuite tu, mwambie Bwana unirehemu. Mambo machache tu. Bwana, mambo ni machache tu. Yesu akiwa akipita walikuwa wanamwambia Bwana nataka unirehemu nipate kuona. Mambo machache, hawako na story nyingi. Fulani ndio aliniroga, yeye nikaambiwa hivyo, nimezunguka kwa waganga sana. Yesu hakuwa na story hizo. Alikuwa anamwambia tu imani yako imekuponya, mku uende. Tusiwe na mambo mengi kanisani wapendwa, ya kuchanganyisha watu, kugonganisha watu kwa jamii, kunena kanisa vibaya, kunena watu vibaya. Tumwangalie Mungu wetu aliyetuita. Bwana wetu apewe sifa. Tusimame kwa miguu yetu.